I want to send a very strong warning to those people. You are used to a currency of blackmailing Kenyans. After every election, you come pretending that the Constitution of Kenya is below you, is under you, that you are above the Constitution of Kenya. And you come here purporting like you have your own personal constitution which you operate on. Mulienda kwa uchaguzi na mkajigamba kifua muko na deep state na ile ingine. Na Wakenya wakawaambia nyinyi na deep state, wakaonyesha njia ya kwenda nyumbani. Muandamane. You can go even picketing on top of KICC. But the president you are dealing with, the deputy president you are dealing with, this is a different kind of leaders. There will be no mkate nusu. There is no dialogue on how to share anything. The only thing to share is to the service to the people of Kenya, which you are already doing.
Mimi nauliza viongozi wetu wa kanisa, tafadhali don't request us to sanction blackmail and impunity, because what Raila Odinga is doing is blackmailing us into talks. How can you ask us to fall into that trap of blackmail, of threats and intimidation? We ask our spiritual leaders to do the right thing. Call Raila Odinga and tell him to stop destruction of property, looting of goods in Nairobi and destroying our economy. Call Raila Odinga and pray for him so that God can touch his heart to move away from the spirit of destruction and impunity. But we cannot. Hatuwezi. Sisi ati hatuzie uoga. Ati wanasema ati mimi ndio nakataa. Mimi sikatai chochote. Ile mimi nasema ati mtu aharibu mali ya watu ati ndio tuketi. Inawezekana? Ati aharibu mali ati ndio tumuite. Alifanya hivyo kwa Moi akaitwa. Akafanya hivyo kwa Kibaki akaitwa. Akafanya the same kwa Uhuru akaitwa. It will not happen again. Yeye akae kwake, si yako na wajukuu. Akae huko, tengeneze uji ya wimbi, kae na wajukuu, aangalie Family TV, afanye vile anataka. Lakini sisi kama tutakuwa na discussion na Raila ni sawa. Tungetaka tuwe na discussion na Raila na Uhuru pamoja. Watuambie ile pesa ya Kenya walipeleka Cayman Island watarudisha lini? Hiyo tunaweza ongea. Watuambie wote wawili, ile pesa Uhuru alisema ilipwe 15 billion in 26 minutes itarudishwa lini? Watuambie hii maziwa walikuwa wanaleta nje ya powder, wananunua shilingi 10, wanaongeza maji, wanatuuzia 120, watawacha lini? That is a discussion we can have with Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Mambo ati akuja tumgawie serikali nusu, that is not possible. It cannot happen. It will not happen. So wakisema sisi ni hardliner na akina Ichung'wah, it's okay. Kama kusema ukweli na kusema hatuwezi nunua uoga ni kuwa hardliner, we are hardliners, it's okay. And there is no problem.
We have heard our church leaders, with respect, call on all leaders to dialogue. And I want to confirm to the country that indeed those of us who have been elected as leaders are ready to dialogue on matters that pertain to the livelihoods of our people. If you want to dialogue with us on how to bring down the cost of living without blackmail, we are ready to dialogue. What we are not ready to dialogue on is how we will act in a manner that is outside our constitution and our statutes for you to blackmail the country through anarchy so that you may safeguard your selfish ends. Ni lazima serikali ichukue hatua kuhakikisha maandamano yamezimwa, maandamano ya ghasia na fujo. Kama watu wanataka kuandamana, Deputy President, waambie OCS mahali wanataka kwenda kuandamana, masaa, na watapewa askari wa kuwasindikisha. One of the ways of bringing down the cost of living is to repatriate the billions you looted from our economy. Bring back the money you looted From our economy back into the economy, and this economy will begin the journey to restoration of what it ought to be. Tuliambiwa Pandora Papers, pesa ya Pandora Papers tutaambiwa baada ya wiki 2. Imepita miaka 3, hatutajua bilioni karibu 30 imetolewa nchi hii, ilitengenezewa wapi na ilipelekwa nje kwa nini, isistawishe uchumi wetu. We will ask those questions.
Na andu mararĩ thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta, PS ũrarĩ ho ũrarĩ mũnene mũno na nĩ Mũgĩkũyũ, nĩwe ũrarehire njohi gũkũ ĩrĩa ĩrarĩ na ciana citũ. Uhuru eroreire aikarĩte hau State House akirĩte ũguo mena Raila, ndiũĩ nĩkĩ mararagia. Njohi ĩyo yothe ĩraninire ciana citũ ya ibango ĩrarehirwo nĩ PS ũrarĩ kuo, ũrarĩ na mwĩtĩo mũingĩ mũno na nĩ nyingĩ mũno, ona twamũrũgamia kũrehe ĩrĩa arehete no ĩranina ciana ici citũ. No Mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa. Ke tũgĩe cira na atongoria aya, ke tũcire na madithi maya, reke tũcire na ma OCS, reke tũgĩe nao na ngirimiti ũrĩa tũgũikarania, mamenye ũrĩa tũgũikarania, na itua nĩ rĩa mũndũ ũrĩa akwenda gũikara. Korwo nĩ akwenda wĩra arute, okorwo ndakwenda areke atũhe kanya tũcarie mũndũ wa kũruta, no tũtingĩtĩkĩra. Na magavana aya no tũkaria nao nĩgetha tũrĩkanĩre atĩ metĩkĩre tũrehe na kanda ĩheane license